Want to respond to the people meeting in hotels, thinking that they will make a decision for us, 40, 50 million Kenyans, na tunatarajia the votes will be 26 million voters. You meet in Safari Park, alafu you go to Mombasa, then you go to some other places, thinking that you will make a decision regarding how we shall cast our ballot. My friend, I think that is a strategy that applied in 1963. That strategy cannot apply in 2022. We are making our decision regarding our vote. Ni sisi tutaamua wenyewe mahasra, na tumeshasikia maneno ya bottom up. Kuunda uchumi kuanzia chini kupeleka juu. Pesa iingie mashinani, watu vijana, na nimeona hiyo kijana ya university hapa, vijana wapate ajira, mama mboga kazi yake ipate fedha, vijana wa bodaboda waache kuwa criminalized. Even they cannot do their business because every time the police are there, even making the environment quiet and friendly, like even releasing all the boda boda. Your Excellency, my boda boda, half of our boda boda bicycles are in the police custody. You even wonder, how are they even bothering with the small business people? Mama mboga saa yote anasukumwa na watu wanasemanga kajo. County government was supposed to be coming with more friendlier laws and environment. Ndio mtu mama mboga mwenye kiosk akilipa anajua services are also being rendered and that there is accessible money through which we can build more businesses, more enterprises kutoka chini kwenda juu. Na they cannot understand this language. We need people who will put governance mechanisms in place to take money back to the owners of the money of the country. Na hawa wananchi, hawa wa Kigumo, hawa wa Mombasa, hawa wa Marsabit, hawa wa kila pahali ndio wenye nchi. Nuiona wananchi na tukwenda definition ya wananchi na wenye nchi. Tunataka hiyo definition, Your Excellency, kwa sababu kuna watu wamefikiria nchi ni yao. Sisi hatujui, tunajua. And we know what we want. We know the good leadership, we can identify. Huwezi kuwa baba yako alikuwa, sa ndugu yako ndiye nini, mwingine sasa huko upande mwingine, baba miaka 24 na unafikiria sisi ni wajinga. Ai, asa. Ona gutagithiite wega na gutiari kwega.